Tena au 10 tena. Mangungu ni kiongozi wa klabu ya Simba, wakati tunamwataki kwa sababu kwamba timu inafanya vibaya. Hamna kiongozi watu wanamwataki kama timu inafanya vizuri. Unamwataki wakati timu inafanya vibaya. Lakini kuelekea mechi hii, kiongozi huyo kashapambana na viongozi wa matawi sehemu mbalimbali kwenye hii game. Na kashangaika kutoa maadui wengi humo ndani ili Simba leo apate matokeo. Sasa Alassane Kante anarudisha mpira kwa golikipa wake afu haufiki. Yule nani? Mangungu au try again. Kwa kuna sehemu inakuwa tukisimame sisi kama mashabiki tuzungumze ukweli. Maana ukiongea ukweli unaambia fulani kanunuliwa. Sasa pale nani kanunuliwa sasa? Kanunuliwa Alassane Kante au tunanunuliwa sisi kina Mnandi Junior? Sasa tunaongea kwenye mic. Tushakuwa na goli mbili watu wanazipatia kwa jasho na damu. Umepata mpira uko free. Unarudishaje mpira mfupi golini vile? Wakati hakuna mtu anayokuataki nyuma. Kwa ule ni usanii tu mchezaji ambaye kafanya. Kwa hiyo tuna sometime unakuwa tusimame tuwaambie ukweli baadhi ya wachezaji wetu wanachokifanya sio sahihi ndani ya Simba. Ndio cha kuzungumza. Lakini tusijadili muda wote viongozi.
Goli la pili kafundisha nani?
Sawa? Tusijadili muda wote viongozi. Goli la pili, movement imetoka kule counter attack, mtu katembea na beki. Kafika kafinya, kapiga mbali, kachagua engo, unamlaumu nani? Lakini goli la kwanza tulilorudisha wale mchezoni. Lile goli lile la kizembe tuliowapa, sasa hizi tunazungumza Simba anatoka na matokeo zaidi ya magoli mawili. Kwa lazima tuseme ukweli kwamba Alassane Kante leo katugharimu. Lakini sio unakaa unalalamika kiongozi fulani, muda wote kiongozi. Tunafika mapindi sio muda wote kuzungumzia viongozi. Kuna sehemu pia tuwalaumu na wachezaji wetu. Wanachokifanya kwenye pitch sicho. Sawa, lazima ukweli ufanye usemwe, lakini unakuja unaambia fulani kanunuliwa, fulani kanunuliwa, nani kanunuliwa? Mimi naumia. Sawa, mimi naumia kwa ajili ya Simba yangu. Wakati mwana Simba ambaye haumii, kila mmoja anaumia na matokeo mabovu. Tulia babu, hakuna siumia. Shida ni nauli. Wamelipia tiketi kuja hapa. Wamelipia nauli. Kila mmoja anaongea kila anavyojua yeye. Kama mngekuwa mnauelewa huo, mngeenda pale klabuni pale Masaki. Kuna mtu kaandamana. Kuna mtu kaandamana kaenda Masaki. Simba sio yetu sisi. Simba ya wanachama na mashabiki. Kama kweli mashabiki mmeona kwamba hapa kuna sehemu sio, uongozi unazingua. Ofisi za Simba ziko Masaki. Kuna mtu kaenda kushinda Masaki? Yupo. Kuna mshabiki hata mmoja wa Simba kashinda Masaki? Yaani wao wanatubebesha sisi msalaba na wanatuona kwamba sisi Simba sana. Hii Simba sio ya mtu. Hapa nani hajaumia? Mimi nafurahi nimepata nini Simba? Eti nimepata nini Simba?
Kwanza kuna kitu kimoja niwaambie mashabiki wa Simba. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba. Kutaka kumpiga Mnandi sio kutengeneza Simba. Mnandi kiongozi wa Simba. Kama wewe shabiki unataka kumpiga Mnandi, kwanza wewe jiulize, Mnandi kiongozi wa Simba? Kiongozi wa Simba ametoka nani kamfuata?
Si washaondoka?
Waache ulimbukeni. Ushaelewa? Waache wakae chini, waambie viongozi wao na wachezaji wao shida iko wapi. Pili, wachezaji wewe unawaona wachezaji wa Yanga wanavyocheza, wanavyojituma. She wangu, tuzungumze ukweli, katika hatua hii ya group stage hakuna timu nyumbani kwake inaongoza chuma mbili alafu mgeni akaenda kuchomoa zote. Ndio kwanza Simba.
Turudi kwa Mnandi, anazungumzia neno ukweli, tuseme ukweli. Ukweli ni upi?
Ndio maana nimewambia hawa mashabiki, sisi wakati tunaanza kuwataki uongozi, mimi ni mmoja wapo. Toka mwisho wa msimu nazungumza kwamba uongozi una shida. Hao mashabiki unaoona hapo wanakuwataki wewe, kukuona wewe kama mamluki ni chawa. Sijawahi kuwaona kwenda kwenye ofisi za Simba ziko Masaki wakaandamane pale. Hii Simba sio ya kwetu sisi maifesa. Hii Simba ya mashabiki wote na wanachama wote. Kuumia tunaumia wote. Kwani hapa kafungwa mtu mmoja hapa? Si tumefungwa Simba wote? Eti sare tuliotoa leo tumetoa sare Simba wote. Sasa mimi siumii. Mimi nimekata tiketi yangu sijaingia bure hapa. Nimetumia gharama zangu mpaka nafika hapa. Wote tunaumia na hii Simba, lakini mashabiki wa Simba wao wapo kwa ajili ya kuwasukumia watu fulani. Afu wao wanakaa pembeni. Mimi unaponifuatilia mtandaoni hausababishi kwamba mimi ndio nikaikomboe Simba mimi kama mimi. Simba tukaikomboe wote kwa vitendo. Mechi ya leo unaenda unamlaumu kiongozi wa Simba ndio alorudisha mpira kwa golikipa. Tuzungumze ukweli. Tuna goli mbili. Mchezaji anashindwa kutulia kupeleka mpira mbele na yuko peke yake. Anarudisha kwa golikipa kizembe na mpira hujafika. Mambo haya alifanya Che Malone Fondoh. Tushawahi kufungwa kwa matokeo yale yakatoa sisi, watu wanafunga. Unafika mapindi mashabiki tuwe wa kweli. Kwenye mechi ya leo wachezaji wametuangusha. Sawa, wameshindwa kulinda matokeo. Huo ndio ukweli. Lazima tuseme ukweli. Wapambane waiheshimu Simba.
Nandi, kuna sehemu moja mimi nataka nikusaidie. Ujue vitu vingi vya Simba sisi watu wa nje ndio tunavipata kuliko nyinyi. Shida ya Simba. Shida ya Simba. Simba ina pande tatu. Baba mimi niwaambie na Mnandi nimwambie.
Mambo ya kijasusi.
Sisi tuna jasusi. Sisi Yanga tuna jasusi ndani wa Simba. Simba ina pande tatu. Kuna Simba Mangungu, Ushaelewa? Kuna Simba Mangungu, kuna Simba Try, kuna Simba Babla. Ndani ya timu moja ukiwa na pande tatu hamwezi kwenda. Si ushaelewa? She wangu, shida ya Simba ukisema mchezaji karudishe nyuma, mchezaji kaitwa nani? Sijibu dogo mwandishi, mchezaji kaitwa nani? Mashabiki wamlaumu nani?
Wazi kumlaumu kiongozi kwa kosa lile la kitoto, wote mpira tumeuona blaza. Nyinyi jana mmetoa sare, kwani kosa lilikuwa wapi? Kuna mtu anaitwa nani hapa? Anaitwa ule Makame si nani ule? Huyu Makianga si nani ule mpaka Masizi. Kaongea nini jana? Boka anatuzingua. Hakuongea jana kwamba ndo kachomesha. Na Boka alinawa kabisa ule mpira. Kwenye ukweli lazima tuseme kuongea. Leo anafurahia hapa, kaja kwenye tukio letu anafurahia. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli.
Kuna mtu anabisha, kuna mtu ana maneno lazima.
Uongozi wetu tunajua kuna sehemu na madhaifu. Tunajua hilo. Lakini kwa mechi ya leo wachezaji hasa Alassane Kante katuangusha.
Mimi napenda nyota muongee.
Ukweli lazima tuseme.
She wangu kidogo mnandi.
Hakuna siamini kwamba uongozi kuna sehemu na madhaifu.
Mnandi kidogo.
Hakuna sojua.
Mnandi kidogo.
Ila leo Alassane Kante katuangusha.
Mnandi kidogo. Leo uko upande wa uongozi Mnandi kidogo, kidogo.
Sawa, kila siku sasa tunawataki uongozi kila siku. Uongozi unazingua, uongozi unazingua.
Leo Mnandi uko upande wa uongozi.
Wachezaji ushafunga goli mbili. Unashindwaje kulinda matokeo?
Wewe blaza umeonaje?
Huyo kiongozi akaingia ndani acheze pale.
Kidogo, Mnandi kidogo. Wewe blaza umeonaje?
Sawa?
Wewe umeonaje? Wewe mwana Simba.
Tunajua kabisa wana madhaifu yao.
Wewe mwana Simba mwanangu umeonaje?
Hilo tunalijua. Lakini kwenye ukweli leo lazima tuseme wametuangusha.
Wewe umeonaje? Wewe mwana Simba na wewe umeonaje?
Wametuangusha wachezaji leo.
Wewe umeonaje?
Ukweli lazima tuseme.
Wewe na Mnandi, maana kila mtu kaona vyake. Wewe umeonaje?
Jamani, wanasimba wenzangu, tukubali tukatae, usimamizi wa viongozi wetu ndani ya Simba haujakamilika. Safi. Kwa sababu nikisema hujakamilika, wachezaji hawana fitness.
5 tena au 10 tena. Mangungu ni kiongozi wa klabu ya Simba. Wakati tunamwataki kwa sababu kwamba timu inafanya vibaya. Hamna kiongozi watu wanamwataki kama timu inafanya vizuri. Unamwataki wakati timu inafanya vibaya. Lakini kuelekea mechi hii, kiongozi huyo kashapambana na viongozi wa matawi sehemu mbalimbali kwenye hii game. Na kashangaika kutoa maadui wengi humo ndani ili Simba leo apate matokeo. Sasa Alassane Kante anarudisha mpira kwa golikipa wake afu haufiki. Yule nani? Mangungu au again. Kwa kuna sehemu inakuwa tukisimame sisi kama mashabiki tuzungumze ukweli. Maana ukiongea ukweli unaambia fulani kanunuliwa. Sasa pale nani kanunuliwa sasa? Kanunuliwa Alassane Kante au tunanunuliwa sisi kina Mnandi Junior? Sasa tunaongea kwenye mic. Tushakuwa na goli mbili watu wanazipatia kwa jasho na damu. Umepata mpira uko free. Unarudishaje mpira mfupi golini vile? Akati hakuna mtu anayekuataki nyuma. Kwa hiyo ule ni usanii tu mchezaji ambaye kafanya. Kwa hiyo tuna sometime utakuwa tusimame tuwaambie ukweli baadhi ya wachezaji wetu wanachokifanya sio sahihi ndani ya Simba. Ndio cha kuzungumza. Lakini tusijadili muda wote viongozi.
Goli la pili kafundisha nani?
Sawa? Tusijadili muda wote viongozi. Goli la pili, movement imetoka kule counter attack, mtu katembea na beki. Kafika kafinya, kapiga mbali, kachagua engo, unamlaumu nani? Lakini goli la kwanza tuliwarudisha wale mchezoni. Bila ile goli lile la kizembe tuliowapa, sasa hizi tunazungumza Simba anatoka na matokeo zaidi ya magoli mawili. Kwa lazima tuseme ukweli kwamba Alassane Kante leo katugharimu. Lakini sio unakaa unalalamika kiongozi fulani, muda wote kiongozi. Tunafika mapindi sio muda wote kuzungumzia viongozi. Kuna sehemu pia tuwalaumu na wachezaji wetu. Wanachokifanya kwenye pitch sicho. Sawa, lazima ukweli ufanye usemwe, lakini unakuja unaambia fulani kanunuliwa, fulani kanunuliwa, nani kanunuliwa? Lazima tuseme. Mimi naumia. Sawa, mimi naumia kwa ajili ya Simba yangu. Hakuna mwana Simba ambaye haumii. Kila mmoja anaumia na matokeo mabovu. Tulia babu. Hakuna siumia. Shida ni nauli. Wamelipia tiketi kuja hapa. Wamelipia nauli. Kila mmoja anaongea kila anachojua yeye. Kama mngekuwa mnauelewa huo, mngeenda pale klabuni pale Masaki. Kuna mtu kaandamana. Kuna mtu kaandamana kwenda Masaki. Kuna mtu kashawahi kuandamana kwenda Masaki. Kwenda ofisi za Simba. Au sisi ndio mbuzi wa kafara? Blaza, tuheshimiane blaza. Tuheshimiane blaza.